Tayari amefika hapa Magomeni akiwa ni yuko tayari kwa ajili ya kushiriki maandamano siku hii ya leo na kutu.
Naam.
Hamna, mbona tuoni watu?
Niwaulize nyie Watanzania mlivyo.
Mwenyekiti, tulipata taarifa kwamba nyumbani kwako kuna askari na walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kukuchukua. Vipi hilo limefikia wapi na ufanikiwaje kutoka?
Eh?
Tumepata taarifa kwamba nyumbani kwako kwa kuna askari wanakusubiri kwa ajili ya kukuchukua. Hilo vipi mwenyekiti, na tumeona umefika hapa?
Ya, ni kweli kuna. Hebu sogea kwanza tuwapishe wenyewe shughuli yao.
Eh bana, acheni acheni acheni.
Mpangane basi hapa.
Matho hujawasha?
Shughulikiwa. Naam. Bado tunadai kupatikana kwa viongozi wetu waliotekwa na kupotezwa, na bado kuna madai tuliyotoa kwa serikali kuhusiana na kinachoendelea ndani ya taifa letu leo ya kuteka watu, kupotea watu na hata kuuawa watu. Maandamano ni haki ya kikatiba. Pale nguvu kubwa kama hii inavyotumika kukusanya askari wengi ambao wana silaha na gharama kubwa kwa mlipa kodi wa nchi, nafikiri sio sawasawa wala sio haki, kwa sababu maandamano yetu ni ya maombolezo, ni maandamano ya amani ambayo hayakusudii kumdhuru mtu yeyote. Sasa tunasikitika tu kwamba nguvu kubwa inatumika kutisha raia, kunyima uhuru wa raia. Sasa mimi kama mwenyekiti nimelazimika kuja hapa ambako ndio ilikuwa eneo la kuanzia maandamano ili kuona hali halisi ni nini, na kama ni polisi wapo ama mtu yeyote, mimi niko tayari kukabiliana na chochote kile, kwa sababu ndio maana na thamani na dhamana ya uongozi. Naam.
Utaandamana na nani sasa hapa au ndo maandamano watu wameogopa?
Hata kuandamana, nitaandamana na ninyi, hata nyinyi sisemi wa Tanzania, ama ninyi hamuoni shida ya utekaji, hamuoni shida ya upotevu wa watu na mauaji, hamuoni?
Kutokujitokeza kwa watu ni kutokana na kama wanavyosema ulinzi mkubwa sana wa polisi.
Nguvu ya ziada sana imetumika. Viongozi wetu wote wamezingirwa majumbani kwao. Mimi kwa bahati nzuri sikuwa nyumbani kwangu, lakini tangu jana saa 3 mtaa wangu yote miwili imefungwa, wananchi wanazuiwa, wanasachiwa, wanahojiwa, wanapekuliwa. Maeneo mbalimbali viongozi wamezingirwa na hali hii inaendelea. Kwa hiyo definitely unaweza ukategemea hali kama hii.
Ili jambo lilitarajiwa, mliwatayarisha vipi wananchi ambao walikuwa wanataka kujitokeza leo?
Naam.
Mheshimiwa, samahani mheshimiwa Mbowe.
Naam. Taratibu basi, taratibu, taratibu chief.
Samahani samahani.
Tulia basi sasa, tulia basi. Kwani shida iko wapi? Shida iko wapi?
Hapana. Ngoja basi. Waandishi wa habari, samahani nini sasa? Samahani waandishi wa habari. Samahani. Kwani kuna shikana mkono mfinya?
Univuta pale. Wewe niambie nielekeze kwa kwenda. Univuta usinivuta.
Mwelekeze.
Wewe nielekeze twende wapi?
Basi.
Wewe nielekeze twende wapi? Hey.
Njoo njoo njoo.
Anaweza kamaliza alafu
Niki.
Kwani nimefanya nini? Nimefanya nini?
Wewe nielekeze.
Njoo njoo
Sasa wapi nielekeze? Haina shida. Wewe nielekeze.
twende.
Hii ndio gharama tunayolipa demokrasia katika nchi yetu. Ngoja chifu.
Mzee Mheshimiwa Mbowe. Twende sasa twende.
Bwana Noni anaongea.
Hii ndio gharama.
Njoo basi, njoo njoo nifuate nifuate nifuate.
Hii ndio gharama demokrasia tunayolipa katika nchi hii.
Nifuate nifuate.
Kwa sababu watu wanatekwa, watu wanauawa, watu wanaumizwa bila sababu za msingi.
Jamani. Twende.
Tulia Bwana Noni.
Watu wengine tusimame tuseme.
Utaondoka na nyie.
Tuseme na tusikike.
Kwa ustaarabu sasa. Wewe mbona yuko kataa? Afande amekuwa arrested.
Taratibu, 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 taratibu.
Hapana.
Hajakuwa arrested. Haya. Anamuuliza kama umekamatwa.
Naam. Nasema ndio gharama ya demokrasia ndugu zangu wa Tanzania.
Zuia toa, tawanya watu. Tawanya watu, tawanya watu. Tawanya watu.
Mheshimiwa Mbowe, kinachotokea hiki kinamaanisha nini?
Rusha, rusha kule rusha.
Hawa hapa ni askari na wamevaa.
Naam.
Piga gari. Piga gari hiyo.